Mtazamaji, mitandao ya kijamii ambayo inausogeza karibu zaidi nadharia ya dunia kuwa kijiji, ambapo imekuwa sehemu ya maisha ya watu wengi, si hapa nchini pekee bali dunia nzima. Lakini matumizi ya mitandao hiyo yameuweka rehani usiri wa maisha ya watumiaji wengi wa mitandao hiyo. Na je, ni kwa namna gani? Huyu hapa Ashere Thomas kwa taarifa kamili.
Imekuwa kawaida kuona watu wakitumia muda mwingi wakiinamia simu zao ama kompyuta, wengi wao wakiperuzi kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kuliko matumizi mengine. Wanafunzi wa elimu ya juu ni miongoni mwa kundi kubwa la wateja wa mitandao hiyo.
Natumia mitandao ya kijamii kwenye masomo yangu, kwa mfano WhatsApp kwa ajili ya kutumiana notes, kushare ideas.
Kwa upande wangu ninaitumia kwa kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea katika nchi yetu na dunia kwa ujumla.
Wakati jamii ikitopea kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii, inaelezwa kuwa lengo la wengi wa watumiaji wa mitandao hiyo ni kutafuta ufahari.
Kuna watu wanatumia tu kwa ajili ya leisure, wameposti leo niko hapa, leo niko kule. Kwa hiyo inategemea kwamba mtu anakuwa na nani, lakini kwa jinsi unavyotumia kuna positive, kuna negative.
Ni kutokana na kuusaka ufahari huo, mitandao ya kijamii imewafanya baadhi ya watu wasiwe na usiri tena. Mambo ya sirini sasa ni hadharani.
Akiposti mwenyewe hajavunja, kwa sababu yeye mwenyewe kaamua aweke faragha yake hadharani. Hapo hakuna uvunjwaji. Uvunjwaji unatokea pale ambapo mtu mwingine anaingilia faragha ya mtu mwingine. Akiamua kuposti mwenyewe, it's well, it's good.
Ni hatari ipi wanakabiliana nayo wanaoanika mambo yao mitandaoni?
Inaweza ikawa ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya mtu akajaribu. Kwa mfano, ninaweza nikaposti niko ndani kwangu, labda kuna kitu ambacho kikamvutia mtu akaamua kuja kufanya. Lakini pia nafikiri sisi katika maadili yetu ya Kiafrika si vizuri sana wala haipendezi kuweka zile picha ambazo si sahihi kwenye mitandao ya kijamii.
Na hili ni somo la namna ya kunufaika kupitia mitandao ya kijamii.
Inaweza ikatumika katika mambo ya fedha kwenye engo nyingi. Engo ya kwanza inaweza ikatumika kama media ya matangazo, advertising media, ambapo unaweza ukatangaza biashara yako. Tumeona kwa mfano hapa Tanzania madalali wengi sana wanatumia mitandao ya kijamii kutangaza kazi zao. Kuna vyumba vimepatikana, viwanja sehemu fulani.
Mwaka 2018 watu bilioni 2.65 waliorodheshwa kuwa ni watumiaji wa mitandao ya kijamii kote duniani, ambapo tafiti zisizo rasmi zinautaja mtandao wa kijamii wa Twitter kama mtandao wenye uraibu mkubwa zaidi, huku mtandao wa Facebook ukiwa ndio wenye watumiaji wengi zaidi duniani.